Karibu mama Mtume. Haleluya. Karibu sana watu wote tunaokaribisha tujumlike katika baraka ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Huu ni ufunuo kwa ajili ya maisha ya watu. Tunakuja kumjengea Mungu madhabahu kanisa ili Mungu ajenge maisha yetu. Tunaamini tunapohusika kwenye kazi ya Mungu, kuna sehemu Mungu kwenye maisha yetu anatujenga. Kuna kitu ambacho katika maisha yetu hakiko sawa. Tunapohusika kwenye ujenzi wa Mungu, ujenzi wa nyumba ya Mungu, kuna sehemu Mungu na sisi anatujenga katika maisha yetu. Mungu anaweza kujenga sehemu ya uchumi, sehemu ya ndoa, sehemu ya mahitaji mbalimbali. Mungu atakujenga unapojenga nyumba yako, unapojenga madhabahu, unapohusika na Mungu, Mungu atahusika na maisha yako. Tunashukuru sana. Mungu abariki. Amen.
Kumbuke katika hii kazi tunayoifanya ya Mungu, ili akumbuke kazi ambayo tumeifanya, ili maisha yetu yakawe kumbukumbu kwa Mungu.
Amin.
Ndiyo, kama jinsi unavyoona mpendwa mtazamaji, Bwana ametuita tumtumikie, na mara nyingi Mungu anapokuita sio lele mama. Vitu havitoki mbinguni ama tuokoti vitu, kuna gharama yake. Kuna wakati unaweza kudhania kwamba hujaitwa ama umetupwa na Mungu ama umetelekezwa, lakini Mungu kila mahali anapotupitisha ni kusudi lake na kutuimarisha. Ni kweli kama jinsi mnavyoona, kisima cha kwanza kimezulumiwa, kisima cha pili kimezulumiwa, lakini kisima hiki cha tatu hakika ndiyo mahali ambapo Bwana amekubali na amepalizia ili watu wake wapate kufunguliwa. Kuna watu kadhaa na Nabii Gideon amejitoa pamoja na watoto wetu wa kiroho kuacha shughuli zao na kuja mahali hapa kuweza kumtumikia Mungu na nguvu zao. Kwa hiyo Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ndio hivyo unaona wote ambao waliko hapa, kikundi chote ambacho kiko hapa ni kikundi ambacho wameamua kujikana na kuacha shughuli zao na kuja mahali hapa kuweza kumtumikia Mungu katika kanisa la Ubalozi wa Mbinguni. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, miaka 20, miaka 10 ijayo, usifikiri kwamba tumetoka mbinguni. Hatujatoka mbinguni. Angalia, huyu hapa anaitwa Amiri Jeshi Mtume Michael Monga, mtu wa kawaida kabisa, lakini siku zijazo ninaona tu watu wataongea, watasema mengi kwamba jamaa sijui kaingia wapi, sijui kawa nani. Lakini sikia nikwambie, Mungu anabariki. Mungu anajua kuinua watu wake. Mungu anajua kuinua watu ambao wanaomtumikia. Ndio maana imeandikwa kwamba anawapenda wampendao na hao wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hiyo Mungu unapomtumikia, mtumikie kwa moyo wako wote. Angalia, hata kama huna hela lakini unatumia hata nguvu zako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ninawashukuru kwa kipindi hichi ambacho mko pamoja na sisi, na Mungu atakapo kugusa hata wewe mahali ulipo, wewe unaweza kufanya chochote kwa ajili ya Bwana, na Mungu akubariki. Amina. Ubarikiwe sana mama Mtume. Esther.
Vile vitu vyetu vilikuwaje?
Hebu ongea neno moja kwa ajili ya historia itakayokuja.
Na niko hapa kwa manufaa yangu mimi mwenyewe. Kwa tupo na baba zangu hapa, kama unavyoona tunapiga kazi hapa na watumishi wangu wote. Kwa tunamshukuru Mungu kiwango tulichofika. Hata baadaye kutuona tunatembea vitu wasishangae. Kama unavyoona mzee wangu anapojituma nini, hana gari, anatembea vichochea vichakani. Kwa hiyo usishangae siku mbili tatu akabarikiwa. Usishangae kwamba wewe alikuwa Freemason nini. Hebu jiulize sana. Tazama kwamba majira kama haya tunavyofanya kazi Na jasho hii hamna chochote. Nategemea ni Mungu mwenyewe ndo atakayetuwezesha.
Naam,
Ndio, kwa nini uko hapa?
niko hapa kwa sababu tupo na shughuli ya ujenzi ya kujenga hekalu la Bwana.
Ndio.
Na kwa nini unajenga hekalu la Bwana? Ni kwa faida gani?
Tunajenga.